Mahali popote kwa bahati mbaya, lipo kusudi la kimbingu. Hata usiku wa leo Mungu aliuweka, umepita milima na mabonde, misukosuko na fadhaa na huzuni, amekutunza. Tukutane hapa, tusemezane, tutiane moyo, tufarijiane, tuhimizane kwa safari ya mbinguni. Amen. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mahali ulipo lipo kusudi la kimbingu tu. Hakuna bahati mbaya. Bahati mbaya ni ya wanadamu, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Amen. Hata uliolewa naye huyo sio bahati mbaya. Kuna mtu ulitamani akuoe akapeperushwa, huyo ni mwanamume, sio mume. Iko tofauti ya mwanamume na mume. Usijute popote, hata kuwepo hapa hakuna bahati mbaya. Na Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Mahali popote ambapo tunakusanyika tunapata maarifa. Na anasema pokea fedha, maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 172 anasema hekima yako na maarifa yako ni njema kuliko fedha na dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya kule sasa, maini, Makongorosi, Matundas, Mwaoga, nimechimba Tanzanite Arusha. Kwa hiyo najua thamani ya gold, thamani ya Tanzanite. Kwa hiyo Mungu anasema hekima yake na maarifa yake ni njema kuliko fedha na dhahabu. Unaweza kuwa na fedha na dhahabu, huna Mungu, unaangamia tu. Nimeona watu wengi wameangamia. Niliochimba nao dhahabu wote wamekufa. Niliobadilisha nao kwacha kwa shilingi black market Tunduma wote wamekufa. Nilioondoka kwenda nao Kongo wote wamekufa. Unahitajika hekima na maarifa ya kimbingu na tunayapata kwenye makusanyiko na mafundisho. Anaandika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Tafsiri nyingine inasema mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Amen. Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, unapenda kujiita Rich Billionaire. Sitaki kujiita mnyonge, sio bilionea wa fedha, wa akili pia. Sio fedha tu. Na kuwa na fedha sio dhambi, kupenda fedha ndio dhambi. Biblia watu wengi wanaogopa kuwa na fedha. Nilimkuta mchungaji anazungumza hapo toka mbali habari ya kiuchumi, kwa sababu kuendelea kunahitaji spiritual power, time, information, knowledge. Vitu hivyo vikiambatana, power ya kiroho na power ya kiuchumi. Amen. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana tukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Hiyo lina maana ya zaidi ya vile unavyoelewa. Neema ya kwanza ya kuokoka, lakini hata kama umeokoka vita bado ipo. Amen. Unahitaji kushinda vita. Neema ya pili, uwezo wa kimbingu uwe juu yako. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema ya Mungu. Ndicho tulikuwa tunasema afande, neema ya Mungu ikufunike. Amen. Kuishi na mke mwingine unahitaji neema ya Mungu. Kuimba kwaya na mtu mwingine unahitaji neema ya Mungu. Kuendelea kusali hapa unahitaji neema ya Mungu ya aina ya pili ikufunike, uweza wa kimbingu katika maisha haya. Anaandika Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Ninapozungumza habari ya ndoa, nazungumza jambo muhimu sana, taasisi ya kwanza ya Mungu duniani. Amen. Yes, ndiyo taasisi muhimu ya kwanza ya Mungu duniani hapa. Nataka nisome neno. Na ndoa sio uvumilivu. Utasikia watu kwenye send off, kavumilie. Kuvumilia ni jela. Wao kupeleka prison ya afande ndo naenda kuvumilia. Tunda la uvumilivu alishuki kwenye mambo ya ovyo ovyo. Amen. Yaani unanitukana unasema vumilia, tunda la uvumilivu alishuki hapo. Ila tutachukuliana. Uvumilivu na kuchukuliana tofauti. Tunda la Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22 23, tunda la Roho huwa linashuka kwenye mazingira ambayo mambo ni magumu. Umesingiziwa, uko prison, huwezi kutoka, tunda la Roho linashuka la uvumilivu. Amen. Lakini sio unafanya kusudi, unachelewa kurudi kama umetoka tuition, haijulikani mtihani lini, nivumilie. Nakwambia sio sawa. Amen. Kuvumilia ni jela. Ndoa ni nini? Ngoja nisome hapo. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Nimsome Sulemani, profesa wa kuoa. Wake 700, suria 300. Wewe mke mmoja na kutoa mafua. Huyu ni profesa wa kuoa Suleiman. Amen. Wake wangapi?
Na suria wangapi? 1000. Wewe ungekufa hata kesho hii. Mmoja tu naenda kulilia bafuni, mwanamke huyu vipi? Ukitoka bafuni macho mekundu nini sabuni umetoka kulia. Mimi sishindwi na mwanamke hata kwa nini eh? Hata afanyeje sishindwi. Aliyebebwa kutoka kwao na maparachichi yake huyo akaja akawekwa hapo bwa. Bwana huyo kwanza ana depression miaka 15 ana depression. Ndoto zake zote zilikufa. Ndio maana wanawake wakali wakali ana depression. Hajafundishwa kuishi na mume, hakuna utaratibu maalum kama ana beti leo nifanyeje juu ya mwanamume? Hakuna mwongozo ujue. Hana mwongozo wote na hakuelewi. Halafu ghafla ana kimimba na vitoto, ndoto zake zote zinakwisha. Ndio maana wanawake wakiingia miaka 40 wanajipamba, anakumbuka usichana wake. Sasa mbona mnajipamba? Kujipamba sio dhambi. Kujipamba kupitiliza ndio dhambi, sawa? Kasome Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo 21:1 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza iliyopita, wala hapana bahari tena. Na mimi nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe. Mbingu inajua kujipamba. Amen. Usiwe mgumu mgumu, uso wa limao, uwe na apple face. Mwangalie jirani yako, na uso wa limao au apple face. Kujipamba usipitilize kama unapaka nyumba rangi, lakini kujipamba ni muhimu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, Biblia inasemaje? Mhubiri 9:9. Tena ule 9a tu, si umalizi wote. Anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako batili ulizopewa chini ya jua. Amen. Uishi kwa furaha na mke umpendaye. Ndoa ni furaha. Na hiki ndio kitu kinachoondoka kwenye ndoa. Cha kwanza kabisa, ile furaha ya kwanza. Uchumba mtamu kuliko ndoa, au sio? Kwenye uchumba, mkikutana, wow, mnakumbatiana kama super glue. Na unakula mate ya mwenzio utafikiri juisi ya Bakhresa. Amepiga mswaki, hajapiga mswaki, unafyonza mate. Uchumba. Ngoja muoane, domo lako linanuka, kwani ulikuwa unisikii? Kapiga mswaki kwenye uchumba. Uchumba mtamu. Uchumba unaweza ukapiga simu mpaka vocha inaisha, umwambie imeisha, unakopa nyota 149. Unasema mtandao. Mungu angeuacha uchumba vile hata kazi msingefanya nyinyi. Mnazungumza mpaka unasahau mlianzia wapi. Na majina mnaitana mazuri, bredi, keki, baby, sugar, nani. Hata unaniuliza mtu mzima umekula, kwa nini ukasiri bila wewe? Yaani kwenye uchumba unaniuliza umekula? Umelala? Ni tabu kweli kweli. Sasa mwanamke yale maneno wanayataka yaendelee. Sisi tukiwataka wanawake geji yetu ya upendo inapanda sana. Tukishawaoa tu geji yetu inashuka. Mwanamke anaanza kutubembeleza sisi, uko wapi? Yaani, vipi? Yaani yeye anahangaika kukutengeneza sasa wewe. Yaani anakuwa na kazi kubwa, geji imeshuka. Kwa nini? Tutazungumza. Amen. Mwanamke yale mahaba bado anayataka mahaba yale yale majina ulikuwa unamuita dali, baby, sugar, silali, bread, blanketi, yale majina mwanamke bado anayataka ujue. Yale yameishia wapi wapendwa? Bado mnaitana? Sasa wewe mwenzangu vipi mwenzio? Bwana asifiwe. Ndoa ni maisha ya furaha. Amen. Hivi niwaulize swali. Mungu mwanamke mwanamume? Mungu mwanamke mwanamume? Tuanze ibada kwa jina la Mungu Mama, inawezekana? Kwa nini? Mungu mwanamke mwanamume? Mwanamume. Haya, wanaosema Mungu mwanamume wanyoshe mikono. Bila shida, hamna mtihani hapa. Mungu mwanamume, wengi wanaosema Mungu, wanaosema Mungu hajulikani, ana jinsia, mwanamke au si mwanamume, wanyoshe mikono. Amen. Mungu Baba tafsiri yake sio jinsia, ni nafasi. Ndio maana hakuna ofisi ya baba, lakini kazi yake ipo. Huwezi kuandika hapa pana ofisi ya baba. Amen. Mungu sio mwanamke wala mwanamume. Hapa nitaka kuona mara nyingi watu wamejiona wanaume watu wa thamani kuliko wanawake, lakini wote tumeumbwa sawa kama. Amen. Mmenielewa? Ehe.
Kwa hiyo wote tunafanana, thamani yetu moja. Nani ametangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume? Nani? Hapa ndio mjue wanaume wana thamani. Wote tuna thamani moja. Twende Mwanzo 1:27. Mungu akawaumba wote siku moja. Akamuumba mwanamke na mwanamume siku hii moja. Mwanzo 1:27. Mwanzo 2:21 ndio mwanamume alitangulia kuumbwa, mwanamke akatoka ubavuni mwa mwanamume. Mwanamke. 23 mwanamume akaimba wimbo. Lazima uwe na wimbo kwa mkeo. Ule hiyo ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Ule ni wimbo wa kwanza mwanadamu kuimba, aliimba kwa mke wake. Ndio maana waimbaji wa nyimbo za dunia wanaimba nyimbo za mapenzi sana kuliko nyimbo nyingine. Demu wangu we, macho yake kama gorori. Wanataka kumuigiza Adamu. Adamu aliimba kwa ajili ya mke wake tu. Kwa hiyo uwe na kiwimbo umwimbie hata akikasirika, dada Rosi njoo, njoo dada, anacheka mwenyewe. Amen. Amen. Ukatunge wimbo leo hapa. Sawa, ya kumwimbia mkeo. Mimi mke hawezi kukasirika. Mwanamke ataenjoy tu kwa kimo changu hiki cha maandamano. Atastarehe sana. Kimo hiki cha mbishi wa kukua, kimo cha bajeti hiki atafurahi tu. Kwa sababu wembamba fahari, urefu uumbaji, unene kupenda, ufupi maonyesho. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Haya ndiyo maisha. Amen. Wewe atafurahi tu, hata kasirikaje mtu aliyebebwa kutoka kwao na maparachichi yake ameletwa huyo hapo pup kwangu, yeye ni mgeni pale, mimi ndio mwenyeji. Maisha yote anataka kuona utaratibu. Ndio maana nasema enyi wake watiini waume zenu, sio kama komandi ya jeshi. Hapa kwa lugha ya asili ya Agano Jipya hakuna amri hapa, utaratibu. Enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Nyumba ina utaratibu, sio saa 4 usiku unapepeta mchele unasinzia kama ni msauli wa kituo cha basi. Nyumba ina utaratibu, muda wa kula, muda wa kulala, muda wa maombi, lazima utaratibu uwepo, na muda wa kurudi pia ueleweke, unarudi saa ngapi. Amen, haleluya. Tii ya pale sio kama amri ya jeshi, no. Na watu wengi wanafundisha watu wanaichukia Bible, wanasema Bible ina unyanyasaji, sisi ni watu wa kutii tu. Utaratibu. Kama huna utaratibu siwezi kukutii. Amen. Maisha yana utaratibu, tunauweka pamoja utaratibu. Usinipelekeshe. Ndio maana watu wanaoana wanatembea mwendo huu. Usikii mwendo wa maigizo, usinipelekeshe. Wewe unafikiri kwa nini wananyatana meremeta? Unafikiri ni mbwembwe? Usinipelekeshe. Pole pole kwenye kusema pole pole, kila kitu pole pole, usinipelekeshe. Tunaanza upya maisha. Amen. Bwana asifiwe. Mwanzo 5:2, Mungu aliwaumba wote pamoja. Wote. Mwanzo 1:27 waliumbwa wote pamoja. Mwanzo 2:21 aliumbwa mwanamume kwanza. Mwanzo 5:2 wote waliumbwa pamoja. Sasa wote tuna thamani moja, lakini Mungu amegawanya majukumu, na hakuna kiumbe cha thamani duniani kama mwanamke. Amen. Mungu amempa dhamana ya uumbaji. Ndio maana mgongo wake nyumba, tumbo lake nyumba, kuna swimming pool, kuna kila kitu, kuna restroom tumbo lake, mgongo wake gari, matiti yake msosi. Kiumbe cha pekee kabisa hiki. Amen. Na hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Nilihubiri mahali fulani, wako mabalozi na nani, nikasema mwambie jirani yako na akili ya mwanamke, karibu angenipiga. Wenyewe mseme mmemtoa wapi tena? Lakini ndio ukweli wenyewe. Usipomsikiliza wewe, mwanamke anasikilizwa, mume anaheshimiwa. Mwanamke anaweza kuwa wote mko ndani, anakuuliza anayepita nje nani, mwambie kibaka huyo. Atakuuliza tu, msikilize ujue. Hata hivi kiatu anakuuliza kiatu cheusi, mwambie cheusi ila kinang'aa. Anakiona cheusi ujue. Amen. Ngoja twende penye lepesi kwenye 0 mpaka 7. Ile ni akili ya mwanamke. Mama ndo ananifundisha kula huyu. Usimege matonge matatu kama semitrela, utafikiri mtumwa. Mega tonge moja. Ananiambia vaa kaptula, naingiza mguu wote hapa, sasa toa, ingiza huko. Mama huyo. Mama ananifundisha kuoga. Ananifundisha kupiga mswaki. Akili ya nani hiyo? Ya mwanamke hiyo. Mama ananitambulisha baba. Hata angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo. Wewe baba unatambulishwa na nani? Na mama. Huyu babako mwamkie. Hata angeletwa mbuzi basi shikamoo baba. Baba, no. Hiyo ni akili ya nani? Akili ya mwanamke. Ndio maana ukiishi na mwanamke, Biblia inasema enyi waume kadhalika, enyi waume ishini na wake zenu Wa akili. Mwanamke ni mtu wa hisia, tumeumbwa tofauti. Sisi tunaanza kufikiri ndio tunahisi, mwanamke anaanza kuhisi. Ukifungua hata kanisa utapokea wanawake wengi, kwa sababu wanaanza kuhisi, kuona kuna jambo litafanyika. Wanaume watu wa kufikiri watachukua muda mrefu sana. Hata hapa kwenye kusanyiko wanawake wanaweza kawa wengi kuliko wanaume. Amen. Sisi tukianza kufikiri tunachelewa mambo, tukifikiri tukifanya wenyewe kwa haraka tunaharibu. Amen. Mwachie biashara mwanamume afanye mwenyewe, inakufa muda mfupi tu. Anagawa hela zote, kila anayekuja nataka 500 anampa. Mwanamke hela yake, wewe tu mara unapanda bodaboda mshikaji, sio unapenda na hela yao. Hata watoto wangu wakitaka hela, wakisema naenda kwa mama, wanajiuliza kwanza. Mwanamke ana hofu ya safari ya maisha. Amen. Akifikia umri fulani ana hofu ya safari ya maisha. Sisi tukifikia umri fulani tukila ugali na nyama tunaridhika tu, maisha yasonge mbele. Ndio maana unamhitaji sana mwanamke. Amen. Sio kwamba sisemi mwanamume hana maana, mwanamume ndio mtoa maswali ya familia. Wanaume wasiosali kanisani ndoa imeharibika kabisa. Ukiona mume wako anakuja kanisani, mtukuze Mungu. Wanandoa oye, kuishi na huyo unaishi naye, mimi nawapongeza jamani. Mbarikiwe sana. Kuishi na mtu ambaye sio baba yako, sio mama yako. Kuishi mke na mume ni sasa zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Unaishi na mtu anayekoroma, unavumilia kukoroma mpaka unazoea kama kinanda, treta tata treta. Mara anapiga mabomu ya Gongo la Mboto unaye tu. Mungu atusaidie. Mungu awabariki wapendwa, hongereni, amen. Kuishi na kiumbe mwanadamu, Mungu mwenyewe anataka kukifuta ujue. Uzoee kukoroma mara anatafuna nyama unaye tu. Uzoee na we ulale. Sio unamsukuma wewe, ulale. Uone kama kinanda kinapigwa, sauti ya kwanza yote, sauti ya pili, sauti ya nne, na we unalala. Mungu awabariki wapendwa wangu, amen. Mng'ang'aniane hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Hivi kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Sababu ya msingi ni we, shida yako nini hasa? Ndio maana umeoa, umeolewa. Nini shida hasa? Una tabu gani? Kwa sababu wengine wameoa wameolewa lakini hajui. Yupo kama jogoo, ana wanawake wengi lakini kama kaoa hajaoa. Yuko kama nyau, kila mtu anawinda panya wake. Amen. Hivi kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Hebu tuongee sasa. Hatupo hapa. Wakati makanisa mengine sisi tunamkimaliza kuhubiri tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nani kakwambia uje bila amani? Nenda. Jumapili ijayo utaipata, we nenda tu. Ile ni theocracy, sio democracy. Sisi tuna theocracy. Mungu akisema hapingwi, theocracy. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, unatakiwa useme amen. Ukiuliza kajenga nani, nenda chuo kikuu kwenye utafiti. Hapa tuko kwenye imani. Amen. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, useme kamtabuku iko wapi? Nenda chuo kikuu ukitaka kuuliza. Hapa kubali. Piga makofi, usiulize, piga tu. Amen. Haleluya. Sasa hapa lazima tuzungumze hapa. Bwana asifiwe. Hivi kwa nini Mungu ameanzisha jambo la ndoa? Siku moja tulipita pale Mwenge, niko kwenye gari la bwana harusi, watu wanasema hata matatizo hayo amejichukulia matatizo. Hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa. Sana, mke na mume. Hakuna jambo zuri duniani. Apataye mke apata kitu chema na apata kibali machoni pa Bwana. Mithali 19:14. Nyumba na mali ni urithi mtu apewa na baba yake. Mithali 19:14, nyumba na mali. Mithali 18:22, apataye mke. Amen. Mithali 10 31, Mithali 31 10 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo muamini, humtendea mema siku zote, wala si mabaya, naye atakosa kupata mapato. Amen. Mkitendeana mema, mambo yatasonga mbele sana. Amen. Alizungumza hapa afande vitu vikubwa sana vya uchungu. Kwenye uchungu hakuna kustawi, usitarajie kustawi kamwe. Hata hivyo mnavyostawi, mkitendeana mema milango inafunguka. Amen. Amen. Kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Niseme nawe hapa. Kwa nini? Sababu hivi. Wewe sema hapa hapa. Muda yenyewe nimepewa mchache na mambo mengi kidogo.
Mungu alianzisha ndoa Ili kujenga familia.
Kama haipo familia, ndoa haipo. Haya, umejibu vyema. Nirudi hapa kwa kijana, ndoa changa, ndoa mpya. Ndoa ina vipindi vitatu, 0 mpaka miaka 20 tangu umeoana, kipindi cha kununa. Mtashindana kununa tu. Mnajitafuta kama pilot, nani awe kiongozi. Mnaweza kununa hata siku mbili, mmenuna. Kipindi cha kununa. Hizi ndoa za kununa hizi. Kipindi hiki Mungu awape neema. Amen. Hiki kipindi cha kununa, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Kuanzia miaka 40 mwanamke kama anaanza kuwa sio mke tena, mfanye wote kazi. Mimi hapa, huyu sio mke, hapa ni mwenza. Hata ukimtuma maji anachukua hata dakika 5 nzima kuamka, nenda mwenyewe. Hata akitoka nyumbani na gari yake namwambia asisahau nyumbani, kwa muda wa kurudi wala mimi atanikuta nishapika tayari. Hapo una mwenza huyu. Amen. Ukitaka msichana, njia itakuwa tu. Vitu vingine songa mbele mwenyewe. Amen.